Kifuatacho kwa Islam TV 254 ni hutuba za Ijumaa. Islam TV, pata kujua wema wa dini yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati wa ta'ala. Na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah aliyetujalia tena mimi na wewe tukaweza kukutana mahala patukufu kama hapa kwa siku tukufu kama hii ya leo. Si uwezo wetu wala si nguvu zetu, bali ni mapenzi yake Mola Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake. Ni wengi waliotamani kufika sehemu tukufu kama hii, lakini kwa nyudhuru tofauti tofauti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwafikia. Wengine ni wagonjwa wako vitandani, wengine wako mahospitalini, wengine muda kama huu wako kuandaliwa kupelekwa katika nyumba zao za milele, na wengine wameshatangulia mbele ya haki. Lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu akatupatia tena fursa kama hii, yataka tuseme alhamdulillahi ala hadhihi ni'ma. Awalan, qabla an adkhula fi almawdu', kwanza kabla sijaingia katika maudhu ambayo kwamba nitaelezea leo, twawaomba samahani kwa sababu msikiti wetu makhatibu ni wengi sana na kuna barnamiji haswa, na nafikiri kuna watu ambao kwamba wanafuatilia. Ijumaa la mwanzo wa mwezi wa ni Ustadh Abdurrahman wa South B, Ijumaa la pili Ustadh Saidi kutoka South C, Ijumaa la tatu ni imamu wetu Ustadh Sharif, Ijumaa la nne ambao kwamba ndio hili ambao kwamba tuko nalo ni Dr. Hassan Kinyua. Kwa sababu kuna watu pengine wanafuatilia msikiti wetu. Alhamdulillah umebarikiwa, khatibu sio mmoja, tuko makhatibu tofauti tofauti, kila Ijumaa huwa ina khatibu wake. Na kuna watu pengine wanampenda shekhe fulani, wanasema Ijumaa hili ni la shekhe fulani, mimi nampenda sana. Si kwamba unampenda yule, hao wengine unawachukia, la, unawapenda wote, lakini pengine kuna mambo fulani ambayo kwamba yanakufurahisha kwa shekhe fulani. Kama vile wengi wenu wameoa wana wanawake, kila mmoja pengine anamsifa, sema mimi mke wangu ni mzuri. Lakini yule mke mzuri ukimwonyesha mwingine anakuambia huyu hata kuchagua hajui, sio mzuri. Si mzuri kwake, lakini wewe ni mzuri, kwa sababu nyoyo zetu ni tofauti. Nyoyo zetu hakipendi, nyoyo hazipendi kitu kimoja. Sote kwamba sote tunapenda ugali, kuna wengine wanapenda biriani, wengine muhogo, namna hiyo. Sasa leo ni Ijumaa la Dr. Hassan Kinyua, lakini anawaomba udhuru kwa sababu siku ya leo imemfikia huko katika nchi za nje na ametupatia habari hivi sasa. Kwa hivyo kwa hapo pengine kuna wale ambao kwamba wanamfuatilia Dr. Hassan Kinyua, tunawaomba samahani. Na sisi ambao kwamba tutazungumza leo, tutazungumza yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia inshallah. Nimepanga kuzungumzia al-ghadab, hasira. Hasira ni jambo baya mno. Katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema laysa shadidu bisur'ati innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye nguvu siye yule ambaye kwamba anawashinda watu kwa mereka, kwa kupigana, huyo siye mwenye nguvu. Akasema innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, lakini mwenye nguvu ni yule ambaye kwamba aweza kuiziwia, kuimiliki nafsi yake Wakati anapokasirika. Huyo ndiye mwenye nguvu. Tofauti ya maono yangu na mimi na wewe. Mimi na wewe tunaona tofauti. Tunaona yule ambaye kwamba ana nguvu ni yule ambaye kwamba anaweza kuwapiga watu, anaweza kuwatusi watu. Sisi ndio tunaona hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye haoni hivyo. Mtume anaona mwenye nguvu na yule mwenye thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye kwamba anaweza kuiziwia au kuimiliki nafsi yake wakati anapokasirika. Hasira ni mbaya. Hasira si kitu kizuri. Na mtu ambaye kwamba ataweza kuiziwia hasira zake wakati anapokasirika, huyu ni mtu ambaye kwamba atakwenda kuitwa kesho kiyama mbele ya khalaiki ya watu, aje achague hurul ain, mwanamke mrembo kushinda wanawake wetu, mwanamke ambaye kwamba hana sifa yoyote mbaya katika kifua chake, hachukii mtu yoyote, hamlaumu mtu yoyote, hamkosoi mtu yoyote. Wao wanajishughulisha na kumdhukuru Mungu na kumsabihi Mungu peke yake. Man kadhama ghaidhan, Mtume asema mwenye kuweza kuficha hasira zake, wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, ameficha hasira lakini aweza kuilipiza ile hasira, kinyume na yule ambaye kwamba hawezi. Pengine ni mtu mdogo, mkubwa amekuja kukuonea, ukaona huwezi kumlipiza, ukasema nitaziwia hasira yangu kwa ajili ya Mungu. Pengine ni yako hata sio, umeona kwamba huyu jamaa haingiliki, ni mtu mkubwa zaidi yako, kwa hivyo huwezi kulipisha hasira yako. Sio hivyo. Ni yule ambaye kwamba yeye ana nguvu kuliko yule mwingine, aweza kuilipisha ile hasira, lakini akaiziwia ile hasira kwa ajili ya nani? Ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Daahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ruusi alkhalaiqi yawma alqiyamati hatta yughayyirahu min alhuri alaini ma shaa. Mtume asema mtu huyu ataitwa na Mungu subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, aje achague mbele ya khalaiq hurul ain, yoyote yule ambaye kwamba anamtaka amchukue. Kuficha hasira, kuziwia hasira zako ni jambo kubwa sana ndugu zanguni Waislamu, kwa sababu leo maafa yote yanayotokea katika nchi zetu, chanzo chake unapofuatilia utaona kwamba ni hasira. Watu kuuana, fulani amemuua fulani, ukichunguza utaambiwa kwamba alikuwa na hasira, amekasirika. Mume na mke, talaka zinapotoka, jambo gumu, hata mara nyingine sisi pia ushindwa kuvumilia, lakini jambo ambalo kwamba lina thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mume na mke wameachana, ukifuatilia vizuri ni hasira. Na hasira huwa ziko pande zote mbili, kwa mke na mume, ama kwa aliyeua na aliyeuawa, ndio zinapatikana hasira. Huyu akisimama na hasira na huyu akasimama na hasira, natija yake nini? Ni balaa kubwa ambayo kwamba itapatikana. Lakini mmoja anapokuwa na hasira na huyu mwingine akawa chini, basi amani inapatikana ndani yake. Hii nafsi tuweze kuimiliki kutokamana na hasira, sisi tutakuwa ni watu ambao kwamba tutaweza fanya mambo mazuri katika nchi zetu kutokamana na hasira, tukiweza kuziwiza. Mtoto wa Nabii Allah Adam alimuua ndugu yake wa baba na mama. Ukiangalia chanzo ni nini? Hasira, amekasirika. Kwa nini huyu jambo lake Mungu akalikubali, mimi langu Mungu hakulikubali? Allah anasema fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha minal khasirin. Nafsi yake sasa kule kukasirika, kwa nini ndugu yangu lake limekubaliwa na mimi langu halijikubaliwa? Nafsi yake ikampelekea kumuua ndugu yake, faqatalahu, akamuua, fa asbaha minal khasirin, akawa ni miongoni mwa waliohasirika. Ni nini hiyo hasira?
Baada ya kumuua ndugu yake, sasa ndiye mtu wa mwanzo kuua aliyeua, na aliyeuawa ndiye mtu wa mwanzo katika dunia kuuawa. Hakuna mtu aliyeuawa zaidi yake, na hakuna mtu aliyeua kabla hapo isipokuwa huyu ambaye kwamba ameua. Watoto wa Nabii Allah Adam wote ni ndugu moja wa baba na mama. Baada ya kuwashamuua hajui kuzika maskini, hawajafundishwa. Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Allah akamtuma kunguru kuja kumuonyesha namna gani utamstiri ndugu yako. Umeua wewe, ataka kustiriwa sasa, huyu utampeleka wapi? Hajui. Allah akawatuma kunguru wawili. Wale kunguru wakaja mbele ya yule mtoto wakapigana, mmoja akafa. Baada ya kufa yule mmoja, yule mmoja akashuka chini, akachimba ardhi, akafukua ardhi. Yule mtoto wa Adamu anaangalia, kuanzia kunguru anapigana, anawatazama. Mmoja ameuawa, ameanguka, anamtazama. Alafu yule mmoja ameshuka, anachimba katika ardhi, anamtazama. After kuchimba, akamchukua ndugu yake akamtia katika ile shimo, anamtazama. Baada ya kumtia katika shimo, akamfusia mchanga, yeye anamtazama tu. Alipomaliza yule kunguru kufanya vile, huyu mwanadamu sasa qala, akasema ya wailata a'ajastu an akuna mithla hadha alghurab, mimi nimeshindwa, ole wangu, nimeshindwa kumstiri huyu ndugu yangu kama alivyofanya kunguru. Nimeshindwa kumstiri ndugu yangu mimi, nimeshindwa kwa mfano huyu kunguru kweli nikaweza kumstiri ndugu yangu. La ilaha illa Allah. Mwisho wake akawa nini? Fa asbaha minan nadimin, akawa ni miongoni mwa watu ambao kwamba wanajuta sasa, kwa nini nimefanya vile? Na hii ndiyo hasira ambayo kwamba inatupata sote. Mwisho, jambo lolote utakapolifanya kwa hasira, kisha baadaye zile hasira zikiondoka, unasema kwa nini nimefanya hivi mimi? Sikustahili kufanya hivi. Na hata jamii, ndugu, wanapokuona yale matendo ambayo kwamba umeyafanya, maneno ambayo kwamba umeyazungumza kutokamana na hasira, wanasema fulani wallahi hakustahiki kufanya kama hivi. Ilikuwaje? Mbona mtu anaheshimiwa katika jamii anaweza kuzungumza maneno kama yale kweli? Mtu anaheshimiwa katika watu anaweza kufanya vitendo kama vile? Utakuja baadaye wewe mwenyewe pia utakuja kujuta na kusema kwa nini? Ndo kaambiwa umiliki hasira zako. Alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anakuja kuomba wasia, anaambia ya Rasulullah, ausini. Ataka kupewa wasia na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, nipe wasia. Wajua Mtume alimpa wasia gani? Qala la taghdab. Kwisha. Neno dogo liliobeba maafa mengi sana ndani yake. Mtume anamtoa katika maafa ya dunia na kesho akhira. Huyu bwana alipokuja kwa Mtume kumwambia ya Rasulullah, nipe wasia, Mtume akamwambia usikasirike. Huyu bwana hakutosheka, faraddada miraran, akawa anaregea regea na kumwambia Mtume ausini ya Rasulullah, ausini ya Rasulullah. Kila anapoomba wasia kutoka kwa Mtume, Mtume anamwambia vile vile qala la taghdab. Amekoma hapo tu, Mtume haendi mbele. Qala la taghdab, qala la taghdab, amwambia usifanye hasira, usifanye hasira, kwa sababu hasira ndio iliyobeba maafa mingi sana ambayo kwamba yanatukuta mimi na wewe na yule mwingine. Lianna alghadab, kwa kuwa hii ni hasira, jimau kulli sharrin wa jimau kulli bala'in, shari nyingi zimekusanyikana ndani ya hasira, balaa nyingi zinapatikana ndani ya hasira. Wa tarkul ghadab najatun min albala'in wa sharri, na kule kuacha hasira, usikasirike ovyo ovyo, ni kuokoka kutokamana na balaa, kutokamana na shari zote. Ukitaka kuokoka kutokamana na mashari ya walimwengu na ulimwengu wenyewe, usikasirike. Ukitaka kuokoka kutokamana na balaa ambayo kwamba tunaziona leo, usikasirike. Usikasirike kabisa, usiwe na hasira Kupita kiasi. La, usikasirike. Kukasirika ndio imekusanya shari zote na balaa zote. Angalia hata nchi leo kuharibika, vita, mfalme huyu na mfalme huyu wanapigana vita, utaona chanzo chake nini? Hasira, kukasirika tu. Kwa hivyo viongozi wale wanaomiliki nchi wasipokuwa na hikma na kuacha kukasirika, wataendelea kuharibu nchi ila yaumil qiyama. Na hizi habari tunazipata ndani ya Qur'ani, ndugu zangu Waislamu. Nabii Allah Sulemani ni mfalme, anamiliki nchi na si nchi tu, nyingi. Abalqis mfalme pia wa kike huyu, wote ni wafalme. Huyu ni malikia ambapo kwamba ni mfalme kule pia, yeye ndo amemiliki watu. Na Nabii Sulemani pia ni mfalme, amemiliki wanadamu, majini, upepo, ndege, hayawani wote anawamiliki. Nabii Allah Sulemani anatuma barua kwa Abalqis. Barua ile inamfikia huyu kiongozi wa kike. Alipoipokea ile barua, qalat ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Khalas, barua hii imebeba mambo mazito. Mwanamke yule anawakusanya mawaziri wake, anaambia njoni, njoni bwana, mimi nimeletewa kitabu kitukufu, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Hii barua imetokea kwa Nabii Allah Suleiman na inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu wema na wabaya hapa duniani na mwenye kurehemu wema peke yao kesho akhira. Haya, ujumbe huu, barua hiyo imebeba ujumbe gani? Tuambie. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Mutakapofikiwa na barua kama hii, msifanye jeuri na mufike kwangu mimi haraka sana, hali ya kuwa mumeshasalimu amri. Kiongozi huyo mfalme anampelekea malikia barua kama hiyo, na huyu naye pia huku nini, naye pia ni mfalme. Sasa natija yake ni nini hapo? Amewakusanya mawaziri wake, qalat ya ayuhal mala'u aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Haya mawaziri wangu, nambieni sasa, barua ni kama hii niliyowasomea, nambieni ushauri wenu ni gani? Mimi sikati shauri, sipitishi jambo mpaka kwanza ni pia muhudhurie, niwaonyeshe kwamba mambo ni kadhaa na kadhaa na kadhaa. Nipeni ushauri ni gani? Sikia ushauri kwa hamasa zilizowashika, kwa hasira zilizowajaa ndani ya nyoyo zao. Qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki fandhuri madha ta'murin. Sema angalia wewe bwana, malikia wetu, sisi ni watu wenye nguvu, watujua wewe, na sisi ni watu ambao kwamba hatuogopi vita bwana, tuko tayari kwa lolote, sisi tuko tayari, lakini wal amru ilayki, lakini amri iko kwako wewe sasa. Fandhuri madha ta'murin, angalia watu amrisha jambo gani? Kupigana tuko sawa na tuna nguvu, tuko tayari kwenda kulimaliza hilo jeshi la Suleimani. Hawamjui Suleimani ni nani maskini. Lakini mwanamke huyu hasira zikamteremka, hako yeye uko tofauti na hawa wafuasi wake ama watu wake. Akamwambia sikizeni, qalat innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadhalika yaf'alun. Ambia sikizeni bwana, hakika mfalme anapoingia mji anauharibu haribu, afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadhalika yaf'alun. Na wale wenye nguvu waheshimiwa, wazee wa mtaa wale wakubwa, magavana, sijui nani hao, wanadhalilishwa siku hiyo, siku ya vita, wanakuwa wao ni wanyonge, ni wadogo. Wakadhalika yafalun, na hivi ndivyo viongozi wanavyofanya. Mimi sitaki kufikia huko. Akaweza kuziwia hasira zake, na baada ya hapo ikapatikana suluhu, amani ikapatikana, na huyu mwanamke baadaye naye akasilimu. Sasa hasira mara nyingine pia inaharibu mpaka nchi, ndugu zangu Waislamu. Kiongozi huyu anapokasirika, Na huyu anapokasirika, matokeo yake ni maafa, watu wanauawa bila sababu, hamjafanya sababu yoyote. Na mara nyingine pia watoto wadogo wachanga pia vile vile wanaingia katika jopo kama hilo. Baadaye inakuja subhanallah, angalia mtoto mdogo hata hatia, hajafanya kosa lolote, maskini amepigwa, kanyagwa kanyagwa. Ndivyo wafalme wanavyofanya ndugu zangu namna hii, hasira tu, mambo yote hayo ni hasira. Kwa hivyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini kumwambia yule bwana wasia wake, qala la taghdab, usikasirike. Na mimi na wewe tusikasirike ndugu zangu Waislamu, tuweze kuziwia hasira zetu, kwa sababu kama tulivyoelezea kwamba hasira ndiyo matumbuko ama ndio sababu ya shari zote ambazo kwamba unaziona katika ulimwengu, na kule kuziwia hasira ndani yake panapatikana kheri kubwa sana. Na ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Suleiman bin Surad asema, Suleiman bin Surad, kuntu jalisu ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa nimekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warajulani yastabbani, asema na kuna watu wawili ilikuwa wanatusiana, wanapelekeana maneno, huyu anamtusi huyu na huyu anamtusi huyu, anamregeshia matusi. Wa ahaduhuma qad ihmarra wajhuhu wantafakhat awdajuhu, asema na ule mmoja wao uso wake ulikuwa umekuwa red, umebadilika kwa zile hasira, na shingo yake imevimba kutokamana na hasira. Na hivi ndio mwanadamu alivyo. Mtu anapokasirika, dalili unamuona katika uso wake, unamuona huu uso wake si wa kawaida, anabadilika, kuna vile anavyobadilika. Sasa Mtume alipoona hao watu wawili wanarushiana maneno, na huyu mmoja uso wake umechange na shingo yake imevimba, Mtume akasemaje? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu. Mtume akamwambia wale waliokaa nao, akamwambia mimi nalijua neno ambalo kwamba yule aliyekasirika atakapolisema neno kama hilo, wallahi ile hasira yote itaondoka kwake yeye. Neno gani ya Rasulullah? Law qala a'udhu billahi minash shaitani rajim, peke yake. Hii ndio dawa ya kukasirika. Lau atasema najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na nani? Na sheitani aliyelaniwa. Allah nipe ulinzi, unilinde kutokamana na huyu shetani mbaya aliyelaniwa, anataka kuniingia, kunijaza chuki, nipate kufanya mambo ambayo kwamba hayastahiki kuyafanya. Wale watu waliposikia hivyo wakamwendea yule bwana, wakaambia, hey, sikiza bwana, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, mtume amesema, ta'awadh minash shaitani rajim, ta'awadh billahi minash shaitani rajim, jilinde, taka msaada wa kujilinda kwa Mungu kutokamana na hii hali ambayo kwamba imekupata, shetani huyu anakuchochea. Yule bwana akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hasira zote zikaondoka. Hiyo ndio dawa. Unapokasirika sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ama njia nyingine, unapoona hasira zimepanda, ondoka uende ukatawadha. Enda utawadhe, ushike udhu. Ukishika udhu, shetani anaondoka, kwa sababu shetani kazi yake ni kuwasha moto kwa mwanadamu, na moto huzimwa na nini? Moto huzimwa na maji peke yake, ndio dawa yake. Kwa hivyo unapokwenda kutawadhi, ule moto umeshauzima wewe. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an akasema, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Asema jema na ovu hayalingani bwana, jambo zuri na jambo baya hayawi sawa. Idfa' billati hiya ahsan, ondoa lile baya kwa jema zaidi. Mtu anapokufanyia ubaya, kule mtu kukutusi, wallahi ni jambo baya sana, lakini anapokutusi wewe, wewe usimtusi, mwambie maneno mazuri, bwana anta muslim, bwana wewe ni Muislamu, wallahi hustahili kufanya hivyo, wewe sijui nini, wewe kuwa mpole, mfanyie mazuri. Ndio yale mabaya yanaondoshwa na mazuri. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun Kaannahu waliyun hamim. Hapo utakuja kuona wewe na yule ambaye kwamba muna ugomvi hamusikizani, ghafla tu utaona ameshakuwa kama rafiki yako, kama ndugu yako, anakuonea uchungu unapotusiwa wewe. Sasa yeye ndo alikuwa anakutusi, lakini sasa kwa wema uliomfanyia yeye ndo anasimama laini ya mbele kukupa himaya na wale ambao kwamba wanakutusi. Hivyo ndivyo wanavyofanya. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, lakini hawapatiwi haya isipokuwa wale wanaoweza kusubiri. Kuna subra ndani yake pia, mpaka kusubiri kule kuregesha matusi. Usiporegesha umetulia, mpaka uwe na subra. Na hawapatiwi mambo haya isipokuwa wale wenye bahati kubwa sana. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idhu billahi innahu huwa samiun alim. Na shetani akitaka kukutia chocha, akataka kukuingiza mambo ambayo kwamba ni ya kwenda kuteta ama kukasirika na watu, fasta'idhu billahi, jilinde na Mwenyezi Mungu, taka msaada kwa Allah dhidi ya huyu shetani asikuingie. Innahu huwa samiun alim, Mungu ni mwenye kusikia na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi zaidi. Ndugu zangu Waislamu, leo masikitiko makubwa, mambo haya sisi hatuyawezi na wala hatutaki hata kuyafahamu, lakini hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukimwangalia Saidina Umar wakati alipokuwa yeye ndio rais, yeye ndio amiri almuslimin, ndio amiri wa Waislamu, kiongozi wa Waislamu. Saidina Umar alikuwa na watu wake waliokuwa karibu na yeye, mmoja wao akiitwa nani? Akiitwa Al-Hurr bin Qais. Huyu ilikuwa yuko karibu na Saidina Umar radhiallahu anhu. Huyu Al-Hurr bin Qais akaja akatembelewa na mtoto wa ndugu yake akiitwa Uyaina, kama sijakosea, ibn Hisni. Huyu Uyaina ibn Hisni alipokuja tu akashukia kwa nyumba ya mtoto wa ndugu yake ambaye kwamba anaitwa Al-Hurr bin Qais. Aliposhukia sasa, akawa anatafuta chance ya kwenda kuongea na rais. Na sisi tunajua siku zote, ndugu zangu Waislamu, katika hii dunia ukitaka kumuona mtu mkubwa kama rais, governor, we huwezi kumuona mpaka utafute wasila kutokamana na wale ambao kwamba wako karibu na yeye. Sasa huyu Uyaina akaona huyu Al-Hurri yuko karibu na Saidina Umar, akamwendea akamwambia, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, laka wajhu inda hadha al-amir, wallahi wewe una wajhi kwa huyu Saidina Umar, kwa huyu amir. Kwa hivyo fastadhin li alayhi, niombee na mimi ruhusa niingie katika ofisi yake, wallahi nina matatizo nitaka kuyaelezea. Fastadhana, akamwombea ruhusa, faadhina lahu Umar, na Saidina Umar akampa ruhusa, akamwambia mwambie aje. Huyu bwana akaingia katika rais, akaingia katika ofisi ya rais Saidina Umar. Angalia, badala ya kuingia alikuwa aelezee shida zake, lakini alipoingia akawa anamtusi Saidina Umar. Subhanallah. Akamwambia, wewe ndio Ibn Khattab? Akamwambia ndio. Akamwambia, wallahi ma tu'tina aljazla wala tahkum fina biladli, wallahi naapa kwa Mungu, wewe hutupi msaada mwingi, hutupi kitu cha kututosha, na wala wewe huhukumu baina yetu kwa uadilifu na mapendeleo wewe. Yasemekana faghadhiba Umar, Saidina Umar akashikwa na hasira, hata hamma an yuqia bihi, mpaka akawa na hamu ya kutaka kumfanyia jambo, kumtandika ama kumtia adabu. Waingia katika ofisi yangu, badala uelezee shida yako, waja kunitukana ndani ya ofisi yangu wewe. Kule kusimama na yule Al-Hurr yuko pale hajatoka, akamwambia Saidina Umar, ya amiri almu'minin, inna Allaha subhanahu wa ta'ala qala linabiyihi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alisema kumwambia mtumi wake, khudhil afwa, shikamana na kusamehe, waamuru bil urf, amrisha wema, wa a'ridhu anil jahilin, na uwape mgongo wajinga. Wa inna hadha la min aljahilin, akaambia na hakika huyu niliyemleta hapa wallahi ni katika wajinga nambari 1. Wajua alisema Saidina Umar, asomewa aya alainika pale pale, aambiwa khudhil afwa, shikamana na msamaha. Saidina Umar kimya, ile hasira katika uso yote imeondoka. Waamuru bil urfi, amrisha wema. Saidina Umar anazidi kusinyaa kuwa mtu mdogo. Waaridhu anil jahilin. Sasa tujiulize mimi na wewe, Tunapokasirika ukitajiwa Mungu kweli wakumbuka wewe? Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hawa ndio waumini ndugu zangu Waislamu ambao kwamba hawapatikani tena leo. Sote ni hasira leo, kila mmoja ana hasira kumpitiliza mwenzake, na mwingine anakuambia wewe kama hasira zako ni speed 180, yangu ni 280, kwa hivyo chunga na mimi sana wewe. Tuko wapi sisi jamani na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waumini ni wale wanaotajiwa, anapotaja Mungu mbele yao nyoyo zao hujawa na hofu. Ametajwa mfalme wa wafalme mbele ya wafalme, na wakisomewa aya zake imani huwazidi. Saidina Omar kutajiwa Mungu mbele yake amerudi chini, amekaa na akawa anacheka, badala ya kukasirika sasa anacheka. Na alikuwa ana uwezo kumwambia bwana, ongeza ongeza zingine, nitukane tena vile vile. Sisi leo ukiona mtu analia usione kwamba analia kwa sababu ya Qur'ani. Mambo mengine ndio analilia. Kuna kisa kimoja huwa napenda sana kuwatolea mimi nikimalizia na kisa kama hiko, kwa sababu khutba ni mrefu ndugu zangu Waislamu. Kulikuja Muhindi mmoja kutembea katika nchi za Kenya. Tabaan tunajua Wahindi wengi ni tablighi, ambao kwamba sisi hatuitaki kazi hiyo, na ni kazi ambayo kwamba ina ujira mkubwa sana. Na wale wenzetu ambao kwamba wanafanya kazi hii, Mwenyezi Mungu awape taufiki ila yaumil qiyama. Sasa tunajua tablighi kwa sunna hatudharau kabisa sisi. Sasa sunna kubwa ambayo kwamba twaipenda sisi ni kuacha ndevu na kunyoa masharubu, na hiyo ndio sunna. Masharubu ni hayo, sunna ni kunyoa hizi na hii kuacha ndevu uache. Sasa wale wa Pakistani tunajua kwa ndevu, saa nyingine mtu anaweza kuwa na ndevu mpaka chini ya kitovu hapa. Sasa alipokuja kufanya ziara katika nchi ya Kenya, akaingia msikitini akawa anatoa mawaidha, waumini wamejaa msikitini. Akatoa aya shekhe mzito mzito na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa waumini wote msikiti kimya, wamenyamaza. Yule Muhindi akafurahi sana, ai, watu huko wamejawa na imani, si kama kule kwetu. Sasa katikati kama mtu mmoja analia analia, anashikwa, bwana tosha bwana, yeye ndo anazidi kutoa sauti. After ile kumaliza darsa, yule Muhindi akamwendea akasema, ah, huyu imani yake imejaa sana huyu. Akamwendea akamwambia, bwana mashallah, utaona huko na imani kubwa sana. Akamwambia, mimi sina imani bwana. Unajua kitu gani hapo kwamba chaniliza? Akamwambia, nina mbuzi wangu beberu alikuwa na ndevu kama hizo zako. Sasa amekufa katika miaka iliyopita. Sasa kukuona wewe nimemkumbuka yule mbuzi wangu marehemu. Ndio kawa analia mimi. La ilaha illa Allah. Tuko wapi sisi? Anafikiri kwamba huyu analia aya zimemchoma, kumbe analia kwa sababu ananifananisha mimi na mbuzi wake aliyokufa katika miaka ya nyuma huko. Ni msiba mkubwa huyu sasa. Na ndio misiba yetu ambayo kwamba tuko nayo leo. Akitaja Mungu anambia wewe Mungu amjua leo, mimi Mungu namjua toka zamani huko. Lakini ukitajua polisi, tafadhali bwana, tafadhali usiende polisi bwana. Yaani twaogopa wanadamu kushinda kumwogopa Mungu. Tuko wapi sisi? Hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Inshallah mpaka hapa naona muda umeenda sana. Mwenyezi Mungu akituafikia tena katika juma lijao tutakuja kumalizia khutba yetu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa afwa minkum.